Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye unanipata au unanifuatilia kupitia chaneli hii ya Pharmacy Yetu, nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho kinachokupa elimu ya afya na mafundisho mengine yanayohusu jamii yetu kwa ujumla. Nianze tu kusema kwamba jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuende sambamba ili kwamba uweze kupata kila ambacho tumekuandalia siku ya leo kupitia chaneli hii ya Pharmacy Yetu. Ukumbuke kwamba mwisho au katikati ya kipindi hiki nitakutajia nambari yangu ya simu ambayo basi unaweza ukanitumia maswali yako, na kama basi ni pongezi pia nitafurahi nikizipata. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kunufaika na kile ambacho tumekuandalia kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nianze kusema kwamba mwanaume mjinga humlaumu mke wake ya kwamba hazai. Mwanaume mjinga ni yule ambaye anayemlaumu mwenzi wake ya kwamba hazai au hashiki mimba. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea wanawake au wanaume kuwa wagumba au wanawake kutokushika ujauzito. Zipo sababu nyingi, lakini leo nitakwenda kuzungumzia sababu zile ambazo zinazopelekea wanawake wengi kutokushika ujauzito. Zipo sababu nyingi sana na hapa nitakwenda kuziainisha, lakini pia yapo mambo mengi sana ambayo ukiyafanya yanaweza kusababisha ugumba. Kwa kawaida hakuna mtu ambaye amezaliwa akiwa ni mgumba, wala hakuna ambaye anayependa kuwa mgumba. Sidhani kama yupo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuombe tu kwamba ufanye jambo la ungwana wakati naendelea kuelezea jambo hili, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi sisi tupo tayari kuyajibu, maana pia tutakutajia nambari zetu za simu za mkononi, hasa kwa upande wa WhatsApp. Sasa uniruhusu nianze kukupa sababu ambazo zinazopelekea wanawake wengi kutokushika ujauzito. Mpenzi msikilizaji wangu, ni kwamba hali ya ugumba wakati mwingine inatafsiriwa kama vile mwanamke kutokushika ujauzito angalau mara moja kwa mwaka, japokuwa anafanya tendo la ndoa jambo hilo, lakini bila wakati mwingine anajikuta kwamba hapati mafanikio yoyote. Sasa visababishi vya ugumba wa mwanamke vinaweza kuwa vigumu sana kuvipima au kuvitambua. Sasa zipo tiba nyingi sana ambazo zinategemeana na chanzo cha ugumba. Sasa wanandoa wengi wenye matatizo ya ugumba wanaweza wakafanikiwa kupata ujauzito hata bila kutumia tiba. Sasa kuna swali hapa ambalo wengi wanapenda kujiuliza au kuniuliza kupitia nambari yangu ya simu. Wanauliza kwamba je, ni dalili zake zinakuwaje au ni dalili zipi? Ni kwamba dalili kuu za tatizo la ugumba kwa mwanamke ni kutokuwa na uwezo wa kupata ujauzito au mzunguko wa hedhi ambao huwa mrefu zaidi, yani siku 35 na kuendelea, au mfupi au yani chini ya siku 21. Mzunguko wa kubadilika badilika au kutokuona hedhi kabisa inaweza kumaanisha kwamba huna uwezo wa kupevusha mayai, lakini pia kunaweza kusiwepo na dalili zozote za nje. Sasa kuna kitu kingine ambacho hapa ningependa uweze kunisikiliza kwa makini. Kuna swali jingine nasema, je, ni nini husababisha hali ya ugumba kwa mwanamke? Kinachosababisha ugumba kwa mwanamke ni hali gani ambayo inasababisha? Kwanza kabisa niseme ni urutubishaji na upandikizaji wa yai kwenye ukuta wa mfuko wa kizazi. Mambo hayo ni ya muhimu sana ili kumfanya mwanamke kuwa mjamzito, lakini yapo mambo muhimu mengine kama yafuatayo. Unahitaji kupevusha mayai yako, hilo ni jambo la kwanza. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba kwa kawaida ili mwanamke aweze kuwa mjamzito, vifuko vyake vya mayai vinapaswa vizalishe na kuachia yai litoke, kitendo ambacho kitaalamu kinaitwa upevushaji, yani ovulation. Daktari anaweza kukupima au kuhakiki ikiwa kama kazi ya upevushaji inafanyika au haifanyiki katika mfumo wako wa uzazi. Sasa daktari anaweza akapima kujua kwamba kama uzalishaji huo unafanyika au haufanyiki, na kama haufanyiki basi tiba zipo kabisa kwa 100%. Lakini pia mwenzi wako anapaswa kutoa mbegu. Wanandoa wengi yaweza kuwa hili likawa ni tatizo kwao ikiwa kama wana historia za maradhi au kama waliwahi kufanyiwa upasuaji, lakini daktari wako anaweza kufanyia vipimo ili kuona afya na uwezo wa mbegu za mwenzi wako kama zina uwezo wa kurutubisha yai. Hiyo ni kazi ambayo daktari anaweza kaifanya kabisa tena kwa ufanisi. Lakini pia mwanamke anapaswa au mwanamke anapaswa uwe na mirija ya uzazi iliyo wazi na mfuko wa uzazi ukiwa katika hali ya kawaida. Naposema hali ya kawaida, maana ni kwamba kuna wengine ambao wanaojeruhi mifuko yao ya uzazi, kumradhi. Yai na mbegu za mwanaume hukutana pamoja kwenye mirija ya uzazi na kinitete kinahitaji mfuko wa kizazi wenye afya imara ambapo kinaweza kukua. Sasa ili ujauzito uweze kutokea, yafaa kila hatua za mfumo wa uzazi wa mwanamke ziweze kufanyiwa kazi kwa usahihi, lakini pia hatua hizi ni kama ifuatavyo, nitakwenda kuzitaja. Vifuko vyote viwili vya mayai sharti viwe na uwezo wa kukomaza yai na kuliachia yai liweze kunyakuliwa na mrija wa uzazi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikuombe wakati naendelea kuzungumza uweze kunisaidia, uweze kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia uweze kushare, uweke maswali yako, lakini pia ukumbuke kwamba unaponipongeza unanitia moyo na kunifanya niendelee kuja kufundisha kupitia channel hii ya Pharmacy Yetu. Sasa naomba niendelee. Mbegu za mwanaume ili ziweze kuogelea mpaka kwenye mlango wa kizazi kupitia mfuko wa kizazi na kuingia kwenye mirija wa uzazi ili kulifikia yai kwa ajili ya kulitubisha. Yai lililotubishwa sharti lisafiri kupitia mirija ya uzazi mpaka kwenye mji wa mimba, ambao tunasema ni placenta. Yai lililorutubishwa sharti lijipachike na kukua ndani ya mji wa mimba. Sasa kwa upande wa wanawake, matatizo mengi yanaweza kuharibu kazi ya mfumo wa uzazi. Ugumba kwa mwanamke husababishwa na mambo yafuatayo ambayo nakwenda kuyataja hapo chini. Vivimbe kwenye vifuko vya mayai au tezi au kushindwa kuzalisha vichochezi, yai kushindwa kukomaa au kuwepo kwa homoni nyingi za procretin na wakati mwingine ni namna ile ambavyo unavyolala wakati wa tendo la ndoa. Sasa mirija iliyoharibika au kuziba huzizuia mbegu za mwanaume zisiweze kulifikia yai au kuziba njia kabisa ya yai lililorutubishwa lisiweze kuingia kwenye mfuko wa uzazi. Sasa visababishi vya mirija wa uzazi kuziba au kuharibika vinaweza kuwa ni pamoja na maambukizi katika via vya uzazi, hasa ile ambayo tunaita kiutaalamu ni PID, kutokana na maambukizi ya magonjwa ya pangusa, kisonono au maambukizi mengine ya zinaa. Sasa kufanyia upasuaji kutokana na mimba, kutunga nje ya kizazi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninaamini ya kwamba leo umeweza kunielewa vizuri, lakini pia leo nimekuwa na topiki ambayo inazungumzia sababu zinazopelekea wanawake wengi kutokushika ujauzito. Naamini ya kwamba umenielewa vizuri, na kama basi hukunielewa unaweza ukanipigia kwa nambari yangu ya mkononi ambayo nimekwisha kuitaja. Usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Uwe na siku njema, uwe na wakati mwema. Asante.